Naam, nataka niongelee swala la urithi wa mali. Sawa. Wewe mzazi, mali zako ni mali za wanao, kwa sababu kawaida tunategemea wewe ndo utatangulia kufa, wanao watabaki. Kwa hiyo hizo mali ni za watoto wako, kuhakikisha watoto wako wanaririthi. Sawa. Na kurithi mali sio kwamba ukisha kufa pale ndo unarithisha watoto wako mali, no, unaanza kuwarithisha kabla hata hujafa. Kabla hata hujafa, ukiwa bado uko hai, bado una nguvu, bado unaendelea kuhudumia mali zako, ndo kipindi hicho inabidi uwarithishe watoto wako mali. Sio unasubiri ufe ndo uanze, unasubiri unakaribia kufa ndo unaanza kuanza kuwarithisha mali watoto wako, utakuwa umechelewa sana. Mwisho wa siku utakufa, watoto hizo mali wataziuza kwa sababu hawawezi kuzitumia, hawawezi kuzihudumia hizo mali, kama ni duka, kama ni shamba, kama ni nyumba, maanake utakuwa umechemka kiufupi. Sawa. Kwa hiyo tujitahidi sana kuwarithisha watoto mali. Sawa. Tuondokane na hii dhana kwamba mtoto urithi wake ni elimu, elimu, unampeleka shule mtoto basi ndo umemaliza, huo ndo urithi wake, vitu vingine vyote havimuhusu. Mwisho wa siku ukija ukifa, mali zako wanagawana, wanauza, kwa sababu hamna kitu ambacho wanajua kuhusu mali, hawajashiriki uchungu wa hizo mali zako, kwa hawawezi kuzidumisha sawa kama wewe ambavyo ungezidumisha. Kwa ni muhimu sana wakiwa wadogo unawarithisha, maanake sio kwamba unawapa, unawashirikisha, maanake unaenda nao, unafanya nao, kama ni duka basi unaenda nao, kama ni shamba basi unaenda nao kulima, kama ni kitu, kama ni biashara yote tu unawashirikisha wenyewe pia nao waweze kuhusika kwenye shughuli mbalimbali za hiyo biashara. Hapo utakuwa umerithisha mali vizuri zaidi. Hata wewe ukifariki, zile mali kuna asilimia kubwa sana ya wao kuziendeleza, kwa sababu tayari walikuwepo, wameona mali inavyofanya kazi na wanatamani kuona ile biashara inashinda. Kwa hiyo lazima wataendelea kuiendeleza ile legacy yako ambayo wewe umefanya umeiacha. Kwa hiyo tujitahidi sana wazazi, tuondokane na hii, tuondokane na hii, tuondokane na hii kasumba. Ndio maana hatushangai kwamba tunasoma sisi Waafrika, mwisho wa siku tunaenda kufanya kazi kwenye makampuni ya Wahindi, makampuni ya Uturuki. Kwa nini? Kwa sababu wale wenzetu wamejipandikiza, wamepandikiza mizizi ya urithi wa mali, urithi wa biashara, ndio maana wamepata nguvu hata ya kukuajiri wewe. Mimi nadhani ni jambo zuri sana kurithisha mali, na tuwe makini sana tunaporithisha mali. Uanze kumrithisha mtoto mali akiwa mdogo. Usianze kumrithisha mali mtoto ukishaona wewe tayari jioni imeingia ndo unaanza kuwavuta sasa watoto. Mtoto kashafika miaka 30, miaka 30 au miaka 35, miaka 20 na ngapi huko, ndo unaanza kumvuta sasa aje kwenye mali zako, unaanza kumvuta kumvuta. Sasa hapo utakuwa umechelewa, utakuwa umechelewa. Ukifa atauza kwa sababu hana elimu juu ya mali zako, hana ujuzi wowote kuhusu mali zako. Kama wewe labda ni fundi mbao na ni fundi randa mbao, mtoto umempeleka shule, kaenda kusoma huko shule, kakaa muda mrefu huko shule, anarudi miaka 20, 25 anatoka chuo, ndo unaanza kumrithisha. Umechelewa, umechelewa, kwa sababu hapo ukifa hawezi kuziendeleza hizo mali, hana elimu ya kutosha ya kuendeleza hizo mali. Utakufa, biashara nayo itakufa kwa sababu atauza. Ila ukianza naye akiwa mdogo, baada ya kumpeleka boarding asome pale pale nyumbani, zile akitoka shule anakuja pale ambao unamfundisha kufanya, anafanya hivi, mbao unapigilia hivi, msumari unaweka hivi, stuli inatengenezwa hivi, meza inatengenezwa hivi. Hata wewe ukifa sawa, hata akimaliza shule anaweza kaja akashika biashara au akaiendeleza zaidi akachanganya na usomi wake, lakini akitegemea tu usomi wake bila kumrithisha mali, maana yake unatengeneza kizazi cha ambacho kitategemea, yani kizazi tegemezi. Maana yake huyu atasoma, ataenda kutegemea familia ya mtu mwingine ambayo walifanikiwa wenyewe kurithishana, wakafungua kiwanda cha juisi, ataenda kuomba pale, na ushindani ndo mkubwa, anaweza akakosa. Si unaona? Kwa ni swala zuri sana ili la kurithishana mali, lakini sasa urithi, cha kuzingatia hapo ni uanze wakiwa wadogo. Usianze mtoto kashakuwa mtu mzima ndo unaanza kumvuta, utakuwa umechelewa kwa sababu kasha develop interest zingine. Ushampeleka boarding ukakutana na watu wengine, kasha develop interest zingine ambazo hizo interest haziendani kabisa na mali ambazo familia inayo. Kwa sababu unaanza kumvuta, utatumia nguvu kubwa sana kumvuta mpaka mara chache sana anaweza akaingia. Mara nyingi inatokea hawezi, ndio ataingia, lakini wewe ukifa anauza, sababu Hana interest nayo, yeye kashaingia kwenye interest zingine. Sio, unanielewa? Yako ndio hivyo. Kwa hiyo ni swala nyeti sana ile hapa la kurithi. Haijalishi ni mali gani, biashara, hata kama ni nyumba zako, mshirikishe kwenye maamuzi ya nyumba. Unataka kununua nyumba, mshirikishe. Bwana, hii nyumba tunanunua inauzwa shilingi kadhaa, hivi na hivi, hivi na hivi, hivi na hivi. Okay, tunasema kwamba mtoto ukimfanya hivyo anadumaa, anadumaa, sio anakuwa mzembe, hawezi. Uzembe gani? Uzembe gani hapo? Uzembe unatoka wapi hapo? Kama unamshimake unamfundisha kazi. Sasa uzembe gani kumfundisha mtoto kazi? Unamfundisha jinsi ya kusimamia nyumba, jinsi ya kujenga nyumba. Huo sio uzembe. Hapo ni kwamba unamfundisha kazi ili hata wewe ukifa kazi yako aweze kuiendeleza. Sawa. Kwa hiyo swala la kurithishana mali ni swala nyeti sana, na natamani sana kuona Waafrika tunafanya hilo swala, tunafanya hivyo. Mrithishe mtoto mali, mrithishe ujuzi. Usipomrithisha ujuzi mwanao atalisi vitu vingine nje, alafu utashangaa, ah, huyu mtoto sika familia yetu sisi hatuna mtu anayeimba, huyu kapata wapi ya kuimba? Sawa, anaweza kana yeye mwenyewe hakuwa na interest ya kuimba, lakini alikuwa ni mtu tu ambaye yupo hana kitu. Kwa hiyo chochote ambacho kitakuja kwake kwa kasi ya ajabu iko ataenda nacho. Kwa hiyo ni vizuri sana hiyo iko kitu ambacho kinakuja kwa kasi ya ajabu kiwe ni kitu ambacho ni mali ya familia au urithi kutoka kwa mzazi. Kwa hiyo mtoto akikua, anavyokuwa anakuwa na mahaba na biashara hiyo. Kwa mwisho wa siku na yeye wewe ukifa ataishika vizuri, ataiendeleza. Na kama atataka kuventure kwenye biashara zingine anaweza akaventure, ni maamuzi yake. Sawa. Umeona? Kwa hiyo ni jambo zuri sana ile hapa la kurithishana mali, tusirithishane tu elimu. Elimu ndio mpeleke shule akasome, lakini mali zako kama mzazi. Hata vitabu vya dini nadhani vimeandika kuhusu swala la mali, vinahamasisha sana mzazi, mwachie mwanao mali. Mwachie mali. Sawa. Yako mimi ni hilo tu ambalo nataka nigusie kuhusu swala la mali. Asanteni sana.